Na yeye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa na msiba ambaye wako ng'ambo na watakuja tayari, kila kitu imetayarishwa. Asante kwa Pastor maombi, walihitaji shilingi milioni 5 na ilipatikana, na mwili utaondoka kesho Monday, na utafika nafikiri Wednesday, na watu wangu watafika siku ya Wednesday. Alafu mazishi imechukua muda kwa sababu pastor wa huko ndio atakuja kuzikana hapa na atapatikana tarehe 28. Kwa hivyo kuna nafasi kubwa ya maombi na imani ya kwamba wale watu wetu watakuja salama. Jambo ambaye Mungu anatusaidia ni kujitayarisha hata sisi. Na tulikuwa nikifikiria walipokuwa akiniambia wanapaki vitu alafu waweke store vitu ya huyo mama, nilikuwa nikifikiria na nikaona afadhali Mungu atusaidie. Hata mtu akitoka kwake nyumbani anaosha vizuri na unatandika kitanda vizuri, kwa sababu utakapoenda watu watakuja huko watacheka wakiangalia hii nguo zako uliwaachia huko, uliwaachia, au hujui siku moja utaenda jameni, na utakapokuwa umeenda utaacha kicheko kwa nyumba yako. Hata kama ni kijana, vijana wanazoea nyumba zao zinajaa mchanga. Tengeneza mambo, tengeneza mambo. Na hata wamama, tengeneza wazee, vijana, rekei twarage ũrĩrĩ mũndũ akiuma. Akorwo nĩ tũkuo twaku ũkacangi wega harĩa, tondũ no tuo tũgakĩoywo nĩgetha imwe irorwo iria ũgwĩkĩrwo na iria ingĩ ciĩke atĩa? Ndũigage tũkuo twaku wega twa thĩinĩ tũrĩa tũtarũkuo gate. Ngai amũrathime. Tuombee leo jioni tunaenda mahali pale, lakini nilikuwa naona tu ni tujitayarishe kwa mambo yote. Leo tulero ni pastor, tujitayarishe sio tu kwa mambo mengine, hata usafi. Sisi wakati wa ukoloni wale wazazi wetu walikuwa wanatolewa sheria. Kuna wiki moja dirisha zilikuwa zinafunguliwa, ndio public health kama au walikuwa, tulikuwa tunawaita welfare, wanakuja wananusha kama nyumba iko na inanuka vibaya. Kwa hivyo nasi tuwe safi. Godliness is cleanness is next to kwa sababu Mungu anapenda watu wasafi. Watu wasafi. Daktari ndio unatusomesha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ufaage tai na ingine unaacha ikiwa imenyoshwa, tikuigaga matai ũguo atĩ ona ũngĩkua tai itingĩmenyeka kũrĩa cigagwo.
Asante, hebu tumshangilie Bishop, eh? Na ni vizuri kuwa set, eh? And I just want to say, unajua ni vizuri, hiyo jambo ni kubwa, hiyo Bishop ako naye. Kwa hivyo tutawaona kirafiki, kwa sababu Bishop nafikiri sasa hiyo mambo, maana imesema ni 28th. Sasa watu wako open tuone Bishop na tuweze kusimama nao ndio kila kitu iwe sawa. Praise the Lord. And na ni vizuri kaa ukiwa tayari all the time, kwa sababu kifo kinakuja hata wakati ambao you don't expect. Si unasikia huyo alikufia kwa ndege. So kifo hakijui kama uko kwa ndege, inaingia anytime. So stay ready all the time for the Lord's glory. God bless you. Shall we stand so that we may wind up? And I just want to say thank you even for your generosity. Thank you for your constant giving. Even in the new year, may the Lord continue blessing you. Father, we thank you. Thank you for the privilege of serving you. Lord, thank you that you have brought us together, and we thank you for celebrating the Holy Communion. And we're asking that you continue seeing us through, even with the week ahead of us. May you continue being our shepherd. Thank you for the giving of tithes and offerings, giving towards mission. Thank you for every thanksgiving. May you continue blessing your people. May they never lack. May they continue seeing the faithfulness of God. Bless us. We thank you even for our bishop. We are praying for them, that you see them through. Even in the whole arrangement that's ahead of them, may you continue walking with them and grant them victory. And we are praying for that family, that specific family, that you grant them your peace and comfort And the whole burden ahead of them, Father, we are praying that you provide all that is needed. We thank you and we honor your name. Continue blessing us. We commit our lives to your care in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let's appreciate the Lord. Amen. Amen. And may the Lord's blessing be upon you. May the Lord's face shine upon you. The week ahead of you, may the Lord protect you. And may the Lord continue granting you his grace. And I bless you in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen and amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you and have a blessed week ahead of you. Thank you.
Asante Bwana, asante Yesu. Nakaribisha Deacon hapa mbele atuongoze kwa maombi. Karibu sana Deacon. Tusimame tu mbele za Bwana. Asante waimbaji, Mama Teddy kwa kuja. Yes Lord, yes Lord. Karibu sana Deacon.
Naomba tuweze kusimama tukaomba pamoja tunapoanza ibada ya siku ya leo. Popote na kuomba tuweze kusimama tukumheshimu Mungu